Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa atafikishwa mbele ya tume ya uadilifu ya chama chake, chama tawala cha African National Congress ANC, baada ya kupatikana na kashfa ya wizi. Kwenye taarifa yake, chama tawala cha Afrika Kusini ANC kilikaribisha na kupongeza uamuzi wa rais kujiwasilisha kwa hiari kwa tume ya uadilifu ya ANC kujibu kashfa hiyo. Huku chama hicho kikikabiliwa na mizozo ya kisiasa, ANC inajaribu kujirekebisha kwa kukomesha ufisadi, huku wanachama wanaokabiliwa na kesi za jinai wakisimamishwa kazi. Chama hicho kinatarajiwa kuteua mgombeaji wake kwa uchaguzi wa kitaifa wa mwaka 2024 katika miezi michache ijayo. Tangu wiki iliyopita, Ramaphosa mwenye umri wa miaka 69 amekabiliwa na shutuma kwamba alishiriki katika kuwalipa wezi waliokwenda kumwibia ili wasizungumzie kiasi kikubwa cha pesa walichokiona katika moja ya shamba lake.
The Economic Freedom Fighters is not shocked by the revelation that there was a burglary and theft at Cyril Ramaphosa Phala Phala farm and that 60 million was stolen.
Wapigania uhuru wa kiuchumi hawajashtushwa na kufichuka kwamba kulikuwa na wizi katika shamba la Cyril Ramaphosa Phala Phala na kwamba milioni 60 ziliibiwa.
Cyril Ramaphosa owns game farm parties that are used for illicit financial flows, particularly money laundering.
Ramaphosa anamiliki mashamba ambayo hutumika kwa mtiririko wa fedha haramu. Haishangazi kwamba dola milioni 60 ziliibiwa kutoka kwa shamba lake na hazikuripotiwa kwa huduma za polisi za Afrika Kusini kwa sababu wahalifu hawaripoti uhalifu wakati mapato yao ya uhalifu yanaibiwa.
It is not surprising that 60 million in dollar bills were stolen from Cyril Ramaphosa's property and was not reported to the South African Police Services because criminals do not report crimes when their proceeds of crime are stolen. Fellow South Africans, we gave Ramaphosa a chance to prove himself.
Ndugu zangu wa Afrika Kusini, tulimpa nafasi Ramaphosa ajidhihirishe.
He has dismantled. We will treat him the same way we have treated Zuma.
Ameshindwa kabisa. Tutamtendea vile tulivyomfanyia Zuma. Ni lazima aondoke madarakani mara moja kwa sababu hajaheshimu kiapo chake cha ofisi.
He must leave the office with immediate effect because he has not respected his oath of office.
Kesi hiyo ilianza Februari mwaka 2020 kulingana na malalamiko yaliyowasilishwa Jumatano katika kituo cha polisi cha Johannesburg na mkuu wa zamani wa upelelezi wa Afrika Kusini Arthur Fraser. Majambazi wanadaiwa kuvamia shamba la Ramaphosa la Phala Phala kaskazini mashariki mwa nchi ambapo walipata dola milioni 4 pesa taslim zikiwa zimefichwa kwenye samani. Ramaphosa mwenyewe amepinga kiasi cha fedha kinachozungumziwa, lakini akakubali kwamba ananunua na kuuza wanyama kwa kutumia pesa taslim. Kesi hiyo inamshutumu Ramaphosa kwa kuficha wizi huo kutoka kwa polisi na mamlaka ya ushuru. Inadaiwa kuwa rais aliwalipa wezi ili wasizungumzie kiasi cha pesa walichokipata.
I think that corruption is a huge barrier towards building sustainable, functioning societies that are serving all of the people and all the citizens.
Nadhani rushwa ni kikwazo kikubwa katika kujenga jumuiya zinazofanya kazi endelevu, zinazohudumia watu wote na wananchi wote. Nadhani ni tatizo kubwa sana tulilonalo hapa Afrika Kusini pia.
I think it's a huge problem that we have here in South Africa as well.
Kwa hiyo nadhani kesi hii ni kubwa sana.
So I really think that this case is like a really good opportunity for South Africa, for Dubai, for international forces to show how committed they are towards lowering that level of corruption and chaos.
Ni kama fursa nzuri kwa Afrika Kusini, kwa Dubai na kwa vikosi vya kimataifa kuonyesha jinsi wanavyojitolea kupunguza kiwango hicho cha ufisadi na machafuko.
Fraser alimshutumu Ramaphosa kwa kuzuia haki kutendeka na kuandaa washukiwa hao kutekwa nyara, kuhojiwa juu ya mali yake na kulipwa. Katika miezi ya nyuma, wanachama wa ANC wameondolewa afisini kufuatia mapendekezo ya tume ya uadilifu. Maureen Medza, Mwanzo TV.